Mkutano huu mengine tutayajua huku mbele ya safari. Lakini la kwanza sisi tulisema muhimu ni kurejesha imani ya wananchi. Mnanisikia? La mwanzo tulisema wananchi wa nchi hii wamekatishwa tamaa. Lazima tufike pahala tuwarejeshe imani kwa kuonesha kwamba pande zote mbili ziko tayari na tunakubaliana haya ambayo tutakwenda kukubaliana. Waone ni ya kwetu, waone tumeridhika nayo, waone kwamba kweli tumekusudia, tuna nia njema, tuna dhamira njema ya kutoa uongozi katika kuyasimamia haya. Haya ndio makubaliano yetu ya mwanzo, jambo la mwanzo tuliokubaliana. Na hili likazaa nini? Likazaa tamko la pamoja. Tumefahamiana? Lile tamko la pamoja lilosomwa ni mchakato, na ndugu zangu, mimi nikwambieni, ndio jambo lilochukua muda mrefu. Mmefahamiana? Nyinyi ndio mtatia irabu kwa nini lilichukua muda mrefu. Lakini sisi tusema hatuwezi kwenda mbele, lazima wananchi tuwarejeshe imani, waone, tuwaambie. Mtu kwenda kinyume na kauli yake, hilo yeye na Mungu wake. Maana si mageni, yapo. Mungu kayateremshia sura nzima, aya 11, Suratul Munafiqun, sura ya 63 katika Qur'an. Kuwaeleza khiana ya kukubaliana, khiana ya kusema wewe uko hivi huku ukarudi ukafanya mengine, na jinsi Mwenyezi Mungu alivyoilani tabia hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, tamko la pamoja lilizaliwa na makubaliano haya kurejesha imani kwa wananchi, kuwajengea imani. Tumewavunja moyo, tumewakatisha tamaa. Tumeelewana? La pili, tukasema kikwazo chetu kikubwa katika nchi yetu ni ule mkataba baina ya wananchi na serikali yao. Ule mkataba baina ya wananchi na serikali yao una shida, unayohitaji zirekebishwe. Unaujua mkataba wa wananchi na serikali yao? Naam. Katiba? Naam. Tuiangalie tena katiba yetu, maana katiba yetu imetengeneza mambo mengi ya ajabu ajabu. Imetengeneza ufalme ndani ya jamhuri. Imetengeneza ufalme ndani ya jamhuri. Unakuwa na rais ambaye ni mfalme, sio mtumishi wa watu. Anaweza akaamua lolote. Yeye ndiye anayechagua mawaziri, yeye ndiye anayechagua majaji, yeye ndiye anayechagua jaji mkuu, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa tume, yeye ndiye anayechagua auditor general, yeye ndiye anayechagua sijui nini. Ndiye. Sasa huyo mtumishi wa watu au huyo mfalme wa watu, hakuna udhibiti uliowekwa kumdhibiti, hafifu. Sasa nasema huu si utaratibu, hatuwezi kwenda kwa huu. Hata mtafute mufti yeyote yule ukamweke, siku baada ya mwezi miezi miwili utambue naye naiba. Na tusijidanganye ndugu zangu, tuingie sisi ACT Wazalendo Kwa mfumo ni binadamu, sisi ni binadamu. Utakuwa na mtu unamwamini, lakini tutaingia sisi huku tutakwenda kuyafanya kama hayo yanayofanyika ambao watu wanachukia. Ndio Mwenyezi Mungu hulka alizotuumba nazo. Tunasema tuiangalie utaratibu ambao hatutokuwa na mfalme katika jamhuri. Ana ukomo wake, ana mamlaka yake, na ikitokea kaharibu kwenu utaratibu wa kumdhibiti. Kuna vyombo vimepewa mamlaka lakini havina udhibiti, havidhibitiwi. Watu wanafanya wanavyotaka. Leo ukipewa nafasi ndogo nchi hii, we ni mfalme. Yeyote aliyokupa ufalme ule akawa anafaidika na ujahili wako, atakuendelea kukuweka. Hakuna njia wewe ya kukuondoa. Kwa hivyo unatengeneza jopo, unatengeneza kundi la majangili ndani ya serikali, ndani ya nchi. Hasa haya sio lazima. Kuna kitu kunaitwa uwajibikaji uwepo. Kwa watu wazungu wanasema checks and balance, kila mmoja kumchunga mwenzake, ndio nchi inavyokwenda. Kwa hivyo hili lazima tulitazame, ndugu zangu. Wengine walitaka labda tukisha kuongezwa viti, tukisha kurejeshiwa viti, utarejeshiwa viti, lakini itakuwa hakina mguu, utaanguka nacho. Sisi tunachosema tatizo si sisi kurejeshiwa kiti au kitu gani. Tatizo nchi hii ijengewe, isimamishwe katika mifumo, iende kama nchi, iendeshwe kistaarabu. Tumefahamiana? Kwa hivyo la pili tumesema ni lazima katiba yetu ipitiwe upya. Tuje na katiba mpya ya nchi hii kwa matumaini, kwa matakwa, kwa maono mnayoyataka nyinyi wana wa nchi. Tumeelewana? Sasa huko kutakuwa na mengi, mimi naomba niyagusie. Jengine ndugu zangu, tulisema mzizi wa fitna wa nchi hii ni nini? Ehe. Kumbe mnaujua vizuri, au sio? Na kama kuna uchaguzi uliotia maji maziwani, mnajua kutia maji maziwani? Mvua zile hunyesha zikaingia kwenye mito. Lakini mpaka maji yakiingia kwenye maziwa yakajaa maziwa, unajua hapa mvua imenyesha kweli kweli. Ndio Waswahili husema mvua hii imetia maji maziwani. Basi ulikuwa uchaguzi wa 2025, kwa sababu vile vituko vyote vya chaguzi vya huko nyuma. Maana uchaguzi wa 2025 sigara ilikuwemo, bangi ilikuwemo, inaitwaje ile, mirungi ilikuwemo, unga ulikuwemo, hashishi ilikuwemo, sijui mpaka mtu najiuliza. Jana usiku kuna mtu ananiambia mara hii kulikuwa na nini? Mimi nimekwenda hawanijui, wamenipa kura 7. Wagombea wetu mwahala mbalimbali, unamjua huyu yuko kwenye ballot kwamba huyu ni mgombea wa upinzani, hapo kura 5 akapige. Lakini mie moja nataka niliwaambie, manake hili ni serious. Wallahi maofisa pale ofisi ya mufti wamepewa nao kura wengine 10. Ofisi ya nini? Wakitaka ushahidi mimi wanite popote, hata waniweke uwanja wa Amani, nitawataja mmoja mmoja. Kwenye vikosi huko kuna watu walipewa kitabu kizima kile. Sasa hiyo maana yake nini? Uchaguzi wa 2025 Ulitia maji maziwani. Ulikuwa wa ajabu, maana hata ulikuwa hujui hawa watu wanataka nini. Kama ni ushindi, si mshaandika matokeo yenu, na sisi tulikuwa tunajua. Fomu zishajazwa, matokeo mshajazwa. Mkisikia kituko, kuna jana pia kuna mtu ananiambia kuna sijui jimbo gani alinitajia yeye. Akanambia kituko, idadi ya walioandikishwa na idadi ya waliopiga kura sawa sawa, haikuharibika, hata mmoja hakutokea kwamba hakwenda kupiga kura. Hii inabidi tuitafute ikatiwe kwenye the World Book of Guinness Record. Guinness Book of World Record. Kama ambavyo Zanzibar tumo kwenye Guinness Book of Record kwa uchaguzi wa Chake Chake, ambapo kuna mbunge alishinda kwa kura moja. Hiyo haijavunjwa. Sasa hii nyingine kali zaidi inabidi nayo ikaingie. Hayo mengi tukiyahadithia hapa tutatoka na sisi tumelewa. Jamani, kweli si kweli? Maana ulikuwa hujui, ukiwaona amelewa kumbe hawajalewa, au sio? Sasa tumesema bwana, kuna la kujifunza. Uchaguzi huu nao ukachunguzwe, ikaangaliwe kulitokea nini, ili tukirekebisha tujue tunarekebisha nini. Tumefahamiana? Si kwenda kumnyang'anya mtu kiti, maana hili lilikuwa na wasiwasi kweli kweli, lilitia homa watu huko. Maana wengine walikuwa na nadhiri, keshaiba kura, keshaiba jimbo, nadhiri yake jambo la mwanzo tutakwenda hija mie. Wako bwana waliofanya hivyo. Wako waliofanya hivyo. Kwa hivyo tumesema waende watu wakatazame, jamani, kulitokea nini, ili wazimu ule usitokee tena. Tumeelewana? Lakini katika hili jambo jingine la nne katika hili ni kufanya mageuzi makubwa ya tume, secretariat na mfumo mzima wa uchaguzi. Naamini Sheikh Omar aliziangalia kwa makini kabla hajasaini, lakini tulimpeleka AG kwanza. Akaja akatuambia, jamani, sasa tunayo hati ya kuweza kwenda kutia saini. Maana mpaka dakika ya mwisho bwana anawaambia, jamani, sikilizeni, mimi mtu mkubwa sana kwenye chama. Kama hii hamkuiweka sawa, ikawa kama tulivyokubaliana, haji mtu kusaini. Aliwaambia maneno ya mjomba mjukuu wa Pili Hamisi, aliwaambia hapa haji mtu kusaini mpaka mimi mwanasheria mkuu wa chama niridhike hati hii iko sawa sawa tulivyokubaliana. Kwa hivyo tumesema jambo la nne ni kufanya mageuzi makubwa katika chombo cha wenyewe cha uchaguzi pamoja na mfumo wenyewe wa uendeshaji uchaguzi. Vinginevyo tukiendelea hivi tutabidi tujenge soba, tujenge na hospitali ya kuwashughulikia walioathirika na uchaguzi. Maana sasa kunaenda kuingia na wazimu. Jamani, mmelipata la ngapi hilo? Jambo la tano ni kuchambua na kukubaliana maeneo mahsusi ya ziada ambayo haya tulikubaliana yapo 10.
Haya yako 10. Hayo ni pamoja na mageuzi ya mfumo wa utoaji haki, kwa kizungu wanasema legal sector reform, mageuzi ya utumishi wa umma, maana kulifanyika kazi kubwa huko nyuma, lakini imekwenda imevurugwa. Kama kuna kilichovurugwa sana nchi hii ni utumishi wa umma. La tatu ni mageuzi katika serikali za mitaa, ajulikane mwenye nchi katika ngazi ya chini. Katiba yetu imeagiza wananchi washiriki katika kuendesha nchi yao kwa njia ya moja kwa moja kupitia serikali za mitaa. Diwani ndio mwenye nchi kule chini, na hili siku zote tunasema kwamba nchi hii wameigeuza mpaka imekuwa aibu kwamba chini ya serikali za mitaa kuna serikali kuu kwa kupitia sheha. Sheha huyu amekuwa kama janaina, kula dhambi janaina, dhambi zote zake yeye. Siku hizi hata ukitaka kufanya shughuli tu nyumbani kwako sheha, au sio? Ukitaka kupiga mnanda sheha, au sio jamani? Haya mambo ya wenyewe wananchi, madiwani ndio wenyewe. Tumefahamiana? Tupo vizuri? Ya, sasa. Kuna mengi jamani, nchi kusema kweli maendeleo yake, nchi zote zilizoendelea zinakuwa na mfumo madhubuti wa serikali za mitaa. Sisi kuanzia kule chini ndo kunaanza rushwa, kunaanza ufisadi kuanzia chini, kwenye mizizi kuna ufisadi. Tunataka huo uondoke, ndio nchi hii itasimama. Na jengine ni suala la vitambulisho vya Mzanzibari. Katiba yetu ndio ilivyoagiza kuwe na kitambulisho cha Mzanzibari, sio Mzanzibari mkazi. Sasa kama wanavyogopa hivi, sasa unagombeaje urais, unagombeaje ubunge, unagombeaje uwakilishi? Na sifa ya msingi ni kuwa Mzanzibari. Leo hajulikani nani Mzanzibari, na mbwa nyote Mzanzibari mkazi. Na wengine wanasema we ukishakuwa Mzanzibari mkazi, ukishakuwa na kitambulisho, waziri hivyo huyo kasoma bwana, tegemeo. Anasema ukishakuwa na kitambulisho, kama kwamba kama huna kitambulisho we siye. Ukenda ukimuuliza hivi, baba anayo ile hati ya ndoa aliyomuoa mama? Sasa we nani? Tumefahamiana sio? Ili swala tuulizane. Maana ikiwa kile kipande ndio kinachokufanya wewe Mzanzibari, ina maana na hati ya ndoa, kile cheti cha ndoa ndio kinachokufanya wewe uwe halali, au sivyo? Haya mambo mengine wapime. Lakini suala la mtu kuwa Mzanzibari, hii ni haki ya msingi ya kila Mzanzibari, haki ya kikatiba, na ndio msingi wa yeye kuwa na haki ya kugombea. Rais lazima awe Mzanzibari wa kuzaliwa. Anakuwaje rais hana kitambulisho cha Mzanzibari, hatambuliwi kwamba yeye ni Mzanzibari? Tumsikia kuna mwalimu mmoja maarufu anasomesha ndani ya baraza, anasema mimi ndo mwenye Wazanzibari. Yeah.
Kuna mmoja miaka ile ya 90 mwaka 2000 nadhani tulikuwa tunafanya semina hizi za uchaguzi, maandalizi ya uchaguzi. Wewe utafikiria Zanzibar ilizaliwa kwao, kwenye ukoo wao, naye ndo anatembea nayo mfukoni kama ni mali ya familia yake, kama wengine wote sio. Nikamwambia, lakini hebu nenda kwenye gazeti rasmi la serikali la mwaka 61, mbona naona mzee wako ndio aliomba uraia kwa mara ya kwanza? Wako hao wamejitwika ni yao, nchi hii yetu. Hebu turudi kwenye kumbukumbu, mbona liko jina lake? Au si ndio babako anaitwa hivi eh? Kama huna nitakuletea kopi. Tumeelewana ndugu zangu? Jambo la tano, maeneo mahususi ya mageuzi ya uchaguzi, ikiwemo suala la kura ya mapema na mfumo ule wa kupiga kura na daftari la kupiga kura. Tumefahamiana? Naenda haraka haraka, muda umeshakuwa mkubwa. Eneo la sita, uwepo wa tume ya maridhiano. Isiwe kila siku kwa wakaitana wanasiasa. Wenzetu wana chombo, hata Kenya wanacho, wanaita National Cohesion Commission. Si wakati wa kutupiana maneno vyama. Ustaarabu mzuri na ambao ulikuweko huko nyuma, hata hapa Zanzibar mnakuwa na kamati ya mashauriano. Jamani, hili jambo hili mbona haliendi vizuri? Mnashauriana kwa ustaarabu, mnakubaliana, basi lifanyike hivi. We mwenzetu, mbona unafanya hivi? Yote ni kujenga amani katika nchi. Tumeelewana jamani? Ehe. Tunaotafuta salama. Jambo la nane ni vyombo vya habari vya umma. Maana yake vyombo vyetu utafikiri hata hiyo Uhuru na Mzalendo wamevishinda. Hao Uhuru na Mzalendo wana angalau. Hapa sisi unafanya shughuli ya uchaguzi tu wa chama, hata hilo wanashindwa kuandika. Unatangaza brand promise, Habari Leo na Daily News wanaandika tena front page. Hapa kwetu hilo linawashinda. Tunasema lazima jana turekebishe. Kuna chombo kimoja kilileta pendekezo la kwamba ijiendeshe kibiashara. Naambia biashara ipi? Mtaiweza nyie? Eji au vipi? Mtaiweza nyinyi biashara? Biashara soko lenu ndio hili, nusu ambao ndio sisi, nyie mmetutenga, hatumo. Sasa biashara yenu mtakwenda kutenga, mtauza kwa nani? Nusu ya wateja wenu mmewatenga. Naambia wale mwananchi, Nipashe hiyo Habari Leo, mnafikiria wanaandika habari zetu kwa kutupenda? Wanaandika kwa sababu wana maarifa ya biashara, wanajua kwamba watapata biashara. Naambia leo tasbihi nyingi zinatengenezwa na Wachina, Wachina Waislamu, au sio? Misala mingi tunaosalia inatengenezwa na nani? Wachina. Mchina Muislamu. Lakini kaona kuna biashara kwa Waislamu. Akili simple. Huwezi kuwa na akili hizo alafu ukatengeneza biashara. Sasa angalau tuwarudishe hao wamelala. Na la jambo la tisa ni vyombo vya ulinzi katika uchaguzi. Ukishakumaliza uchaguzi watu wanaopenda amani kama wao hakuna. Lakini tunawajua sisi mpaka kura walizopewa kwenda kupiga kura mara ngapi ngapi, kila chombo ilipewa kura ngapi za ziada. Na jambo la 10 ni muundo bora wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kule Pemba anasema sasa hivi hatuna serikali ya pamoja, tuna serikali ya pamoja.
Tumefahamiana? Hasa haya ni mambo 10 ya kitoto namba 5. Tumefahamiana? Jambo la sita ni mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa utakaoakisi kusimamia mageuzi haya. Haya kwa ufupi ni kukaa tukajadili vipi tunaweza tukashirikiana vizuri ndani ya serikali katika kujenga na kusimamia mageuzi tunayoyataka. Na la saba ni kuweka mfumo wa utekelezaji na kuandaa ratiba itakayokubalika na pande zote mbili. Mambo 7 ambayo ndani yake mna mengine 10 kitoto. Tumeelewana ndugu zangu? Kuna mtu ambaye humu leo kavunjika moyo? Kuna mtu ambaye anasema nilikuwa nawaambia wenzangu, kuna bwana mmoja yeye alikuwa akitafuta sindano kwenye supermarket lina ghorofa 3, limejaa vitu vya kila aina. Wenzake wanamsubiri nje. Alipokuja vipi, asa hamna kitu humo. Anasemaje? Hamna kitu. Kwa nini? Hakupata sindano aliyokuwa akiitafuta. Lakini supermarket ina ghorofa 3, imejaa, imesheheni vitu. Sasa inawezekana na sisi tutapata wengine humu wanaotafuta sindano hajaipata, humu anasema hamna kitu bwana. Tuwatarajie namna hiyo. Wamo humu ndani watafuta sindano. Aseme tu, seme jamani, mie shida yangu ilikuwa uzi wa kidonge, hamna, sikuuona humu, hamna kitu. Hayo mengine yote tumefahamiana. Nimalizie, maana kazi niliyopewa leo ni hiyo. Mimi nimalizie kwa mambo ya haraka haraka, mambo matatu ndugu zangu. La kwanza niseme, ndugu zangu, tumefika hapa, haikuwa kazi rahisi. Tumeanza vikao tarehe 9 Novemba mwaka jana. Tumekuja kusaini tarehe 9 Julai mwaka huu. Tumefahamiana? Iwaambie kwamba haya si mambo rahisi kwa aliyezoea, aliokuwa hakuyazoea, aliokuwa hayataki. Na kwenye nukta nyingine nitawaambia yaliyoko. Kwa hivyo sasa kwanza tujue hilo kwamba kuna wenzetu wengine wameumia sana na haya, yanawaumiza sana, wanasononeka kweli kweli, wanaulizana ilikuwaje. Kwa hivyo sisi tujijue kwamba tumeyatafuta haya kwa sababu sisi tunaitafuta Zanzibar. Hatuitafuti Zanzibar ya leo, tunaitafuta Zanzibar ambayo ina mustakabala mwema. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yetu, na hiyo ndio tunaisimamia mpaka leo, na ndio tutakaoendelea kuisimamia. Kama kuna mwenzetu ana lake analolitafuta kwenye mchakato huu, hilo litakuwa lake, lakini letu ni hilo. Tumewaahidi Wazanzibari tutaendelea kuwasimamia maslahi yao. Nchi hii jamani, si ya kuwa tulivyo. Nilikuwa nawaambia na siku zote natoa mfano huu. Sijaangalia bajeti ya mwaka huu ya Mauritius, lakini iliyopita Mauritius walikuwa na bajeti ya dola bilioni 5.8. Dola bilioni 5.8. Na katika hizo dola bilioni 4.9 wanakusanya wenyewe, ni mapato yao. Pato la kila mwananchi kwao per capita GDP ni dola 13,000 kwa mwaka. Zanzibar ni dola 1,300 kama inafika. Wametupita mara 10. Kisiwa kidogo kuliko sisi, watu kidogo kuliko sisi, wako huko vichochoroni.
Zanzibar bajeti yetu yote, mapato yetu ni dola bilioni 1.1 kwa bajeti hii iliyopita, bilioni 1.2. Wenzetu bilioni 4.9 wanakopa hizo zilizobakia kidogo chini ya 10%. Kwa nini sisi tuko hapa? Ni kwa sababu tumeacha fursa. Sisi tulipaswa tuwe mara 10 mbele yao wao, sio wao wawe mara 10 mbele. Lakini ni kwa sababu tunaiendesha, tumeivuruga nchi hii, tumeifikisha hapa ilipo. Lazima ndugu zangu tuikwamue. Hiyo ndio dhamira ACT na hiyo ndio viongozi wanaoyasimamia. Kwa hivyo hili tulijue, hili ndio tushikamane nalo. Lakini jambo la pili, na hili mimi naomba jamani, ndugu zangu mnisikilize vizuri. Nimeona Zanzibar kumekuwa na unyonge wa watu kudai haki za nchi yao. Sisi haya tuliyoyafikia hatua hii, ndugu zangu, hatujapewa sadaka na mtu wala hatujapendelewa. Msione tena mkaenda nayo kwa woga. Sisi hatuendi nayo kwa woga. Haya ni haki ya nchi hii na haki ya watu wa nchi hii kudai yaliyo mema, kudai nchi yao iendeshwe kwa ustaarabu, kudai maendeleo ya kweli katika nchi yao, kudai kusiwe na ufisadi, kudai kuwe na uwajibikaji. Hiyo ni haki yako mwananchi. Usiende ukasema manake hapa sasa tutakuja kuvuruga maridhiano. Maridhiano ni ya kutafuta Zanzibar njema ya kweli. Hii si ya kufunga mtu mdomo, si mtu ya kufunika kombe. Tumefahamiana? Maana wengine wanaweza kutoka humu wakasema na wao wanataka tuamini hivyo, watapita huko wengine, kundi la tatu, wakiwaaminisha nyie, bwana msifahamu, mnamsikia huyo, mnamsikia huyo. Tutayaendea kwa heshima. Haya tumeyaingia kwa heshima, kwa staha, tumeingia kwa ridhaa yetu, kwa kuyaamini, kwa nia safi. Mwenyezi Mungu ndio shahidi yetu. Lakini kamwe hatutoyachukulia kwamba hii ni sadaka au kwamba hii tumefanyiwa ihsani. Maana kuna mtu ana kiukurugenzi tu, lakini bwana we, utafikiria Zanzibar wameipika kwao wakatuletea tu mezani. Tumefahamiana? Lakini la tatu, na mimi nimalizie, ndugu zangu, hapa hatujafika safari, hapa ndio tumeanza safari. Tunakokwenda kuchungu zaidi kuliko tulikotoka. Lazima tusimame kitu kimoja, lazima tusimame tukiwa wamoja, lazima tusimame tukiwa pamoja kwa umadhubuti, kwa malengo. Hii ni siasa mpya, hii ni siasa yenye malengo. Kama kuna mtu anasema uff, alhamdulillah, mimi nasema sema bismillah. Alhamdulillah, sema ndio ilivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sema bismillah tena imalize yote bwana. Tunakokwenda sasa ndo tunakwenda kuanza safari. Unasikia wengine wanshaanza kupeleka salamu kwenye utekelezaji. Mpaka tumefika hapa sisi tumekuwa waungwana Kuna mambo mengi tuliyoyadai ndugu zangu. Wazee wetu wale tuwashukuru sana. Tuwashukuru sana. Wametuongoza kwa hekima, kwa busara. Wengine mlikuwa na wasiwasi, mkatuambia maneno mengine, tukaambia sisi tunajua mtu yeyote ambaye ana akili timamu, mtu yeyote mwenye hekima, mtu yeyote mwenye kuijua nchi hii anajua kwamba hili tunalotafuta ni jambo jema na tunaamini kwamba ataliunga mkono. Muhimu tumpe hoja. Hata haya mengine ilibidi tujenge hoja. La katiba mpya wenzetu walisema tuiunganishe na Tanzania bara, tukajenga hoja. Tuiunganishe na ya muungano, tukajenga hoja. Kwa nini kuwe na tume ya uchunguzi? Tulijenga hoja, na ilikuwa ndio jambo gumu kusema kweli kulifahamu, lakini likafahamika kwa sababu watu wanaona kweli. Tumefahamiana. Kwa hivyo mimi niwaambie hilo, tuna kazi ngumu mbele yetu, tuna kazi kubwa. Tushirikiane, tutoe ushirikiano. Na mimi niwaambie adui yetu kwenye hii CCM, na hili ndo ninalotaka nimalizie la mwisho kabisa. Adui yetu kwenye hili ndugu zangu si kila CCM. Mimi nasema wala si CCM. CCM siku hizi maskini tumekuwa tambara. Wanaocheza mjificho CCM. Aliokuwa kakimbizwa huko CCM. Lakini tatizo letu kundi la tatu. Nilishasema maneno, sina haja ya kuyarudia. Na haya yako hata huku kwetu kundi la tatu liko, kwa sababu anaona kakosa sindano. Kuna watu wamekosa sindano. Kwa hivyo yote hii haina maana. Lakini kubwa zaidi tunalijua liko wapi. Tena wengine watoto wadogo. Haya aliyosema kweli makamo siku ile juzi nilisema wengine wanaweza wakaitafsiri vibaya, maana itakuwa kama lugha ya mipasho. Lakini ukweli unabaki kwamba tunawajua wananchi, wanawajua. Wanajijua wenyewe. Ukiwatilia ubani kidogo tu kelele bwana, mtindo mmoja. Buhuri kidogo tu, wengine buhuri nyumba ya jirani tayari huku tayari kelele kishapandisha. Asubiri hata ubani utiwe mle mwake. Akipita tu hapo njia. Kuna watu sijui naambiwa sijui ana pepo gani sijui yule, akikuta tu umepika ugali hapo hapo anapandisha ugali wa muhogo. Sasa sijui pepo gani, sijui rubamba, sijui nini. Sasa na hawa uzuri, kwa sababu wamelewa, hawa ni kwa maslahi yao, maslahi binafsi. Bwana, kuna watu wanaiba nchi hii na hawaulizwi, wanaona hapa sisi likija liki machimbo haya haya, wanasema kichaka kinakwenda kutiwa moto, hatukubali. Hata hawana aibu wengine. Lakini hawa, mimi ninachosema uzuri wao, hawa maneno mengi, hawana lolote. Na mimi niwaombe viongozi wa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa nchi hii, Dr. Mwinyi, Dr. Samia, niwaombe hawa wanaweza kuwadhibiti, sio kwa ngumi, kwa kofi tu. Hawa hawahitaji ngumi, kofi tu. Wamepanda kiburi bwana, wamepanda kiburi, Wanamtukana kila mtu, wanasema nchi ishauzwa. Kauziwa nani? Inapelekwa wapi? Tuambizane mapema, mambo ya kijinga kabisa. Kwa hivyo tunasema sisi tuko tayari, hatushughulishwi na kundi la tatu wala kundi la saba. Sisi tutakwenda kuyasimamia haya kwa sababu Wazanzibari ndio wanayoyataka. Na mimi niwaambie ndugu zangu, haya kama kuna pahala tunaungwa mkono na Wazanzibari wote ni katika haya. Wenyewe tuwe mstari wa mbele, tuendelee kuchukua uongozi katika hili. Na ninasema tumeanza safari, tutakapokwama tutakuja kwenu, nyie ndo wenye jambo lenu. Tumeelewana katika hayo. Kuna kitu sijakieleza, nakumbushwa hapa, hasa kifatacho nini? Wenye TV husema kifatacho, au sio? Basi nimalizie kwa kuyaeleza hayo, maana nyie mmeona tu pale pamesainiwa, pamefanywa nini. Juzi palisainiwa tamko la pamoja ambalo linatokana na ajenda namba 1 la kurejesha imani kwa wananchi. Cha pili, hati aliyosaini Sheikh Omar hapa, naibu katibu mkuu, walisaini haya mambo ambayo tumekubaliana kwenda kuyafanyia kazi. Sasa kinachofuata, cha kwanza, tunakwenda kuunda kamati ya pamoja. Humu tumesema kwa mfano kutakuwa na mchakato wa katiba mpya, lakini je, itasimamiwa vipi? Itaendeshwa vipi? Utaratibu upi? Tutumie mfumo wa Warioba au tutumie mfumo gani? Au wananchi washirikishwe vipi? Waelimishwe vipi? Humu hatujafikia huko, hatukueleza ile upana na upeo wa hili na namna ya kulifanyia kazi. Tumefahamiana jamani? Tumefahamiana? Maana tusingetoka pale Ikulu tukasema kesho tunaanza mchakato wa katiba mpya. Lazima tupate watu waende akatuambie basi mchakato huu utengenezwe namna hii, usimamiwe hivi. Tumefahamiana? Hiyo kamati ya pamoja itakayotoa wajumbe kutoka kwetu na kwao ndio itakwenda kufanya kazi hiyo kwenye ndani ya ratiba, ndani ya muda maalumu tuliokubaliana. Tumefahamiana? Haya yote haya watakwenda kuyachambua, watuletee, jamani, hili lifanywe hivi, hili lisimamiwe hivi, hili kwenye utaratibu wake uweje, hili na lianze lini, limalizike lini. Tumefahamiana? Kwa hivyo hiyo itakuwa nini? Kamati ya pamoja ndio itafanya kazi hiyo. Baada ya hapo sisi ndio tutakaa tujadiliane, tunaingia ndani kwa mguu gani. Ndio hapo tutatafuta siku ya akdi na siku ya kuingia ndani. Ndio tulivyokubaliana. Hatua nyingine itakuwa ni hiyo, kuzungumza na kukubaliana namna ya kukamilisha uundwaji wa serikali ya pamoja hii iliyopo, kwa sababu sasa hivi haijakamilika, ili tuingie tukashirikiane na wenzetu kuyasimamia haya. Wakati tunalikamilisha hilo, kutatungwa sheria, kutapelekwa mswada Baraza la Wawakilishi wa kuja kuunda tume ya utekelezaji. Ili hatutaki lisimamiwe na vikao. Hii tu kamati ya pamoja ikishakukamilisha kazi yake kwamba jamani, haya ndio yakatekelezwe na akatekelezwe kwa utaratibu huu, kutakuwa na chombo cha kisheria Kilichoundwa na sheria kitakachokwenda kuyasimamia, na chombo hichi kitakuwa cha pamoja. Tumefahamiana? Ndio tuliokubaliana. Hicho ndio kifuatacho. Sasa huko mbele ngazi nyingine mtaziona kila tutakavyopanda, lakini hapo ndipo tulipo. Ndugu zangu, kipindi hichi niwaombe sana viongozi, niwaombe wanachama, niwaombe wapenzi wetu, washabiki wetu wanaotakia mema nchi hii, niwaombe sana. Kipindi hichi ni kipindi yatatokea mengi, na wavurugaji itakuwa ndio silaha yao kuchokoza watu. Tusichokozeke. Hili tuliendee kwa staha, kwa heshima inayostahiki, kwa uvumilivu ambao unaendana na safari hii, na kwa hekima zinazostahiki. Tumefahamiana jamani? Tuko tayari kwa hili? Tuko pamoja? Tunaunga mkono haya? Hebu tuinywe mikono nione. Kuna yote mwenye wasiwasi, mwenye shida na shida na haya? Tuko pamoja. Mimi nawashukuru, asante.